Hello ndugu mpendwa, niite Blavan Wandiba kutoka BWM Life Foundation TV. Tupo hapa kwa siku ya leo, nimekuletea habari ya uwekezaji. Tutaenda kuangazia vitengo kama uwekezaji ni nini, namna ya kuwekeza na faida za kuwekeza. Kiufupi, tunapoongelea swala la uwekezaji, tukiangalia katika dunia ya leo yenye mabadiliko ya haraka, mtu mwenye hekima hutafuta njia ya kuhakikisha kesho yake ni salama. Hii ni kama ilivyo mbegu ndogo inayopandwa ardhini, ndivyo ilivyo pesa yako unapoiwekeza. Tukianza kusema uwekezaji ni nini, unawekeza kivipi na unawezaje kufaidika kwa kuanza leo? Moja kwa moja tuanze na uwekezaji ni nini. Uwekezaji ni kitendo cha kuamua kutumia rasilimali zako, iwe ni pesa, muda au maarifa, ili kupata faida au maendeleo kwa wakati ujao. Hii ni kama kupanda mbegu ya mti, haioti leo, lakini kwa kuiangalia, kuihudumia na kuwa na subira, inakuwa na kuzaa matunda mengi. Uwekezaji unahitaji uvumilivu, maono na maarifa sahihi. Ili kuwa mwekezaji mzuri lazima uwe mvumilivu, uwe na maono na uwe na maarifa sahihi. Na maarifa sahihi yanatokana na kujifunza na kuangalia vitu ambavyo vinatokea kiuhalisia na kuweza kuchakatua na ukaongeza maarifa zaidi ni kujifunza. Sasa kwa namba 2 ni namna ya kuwekeza. Unaweza ukajiuliza maswali kama sasa unajiuliza, nawezaje kuwekeza kivipi? Hapa zipo njia mbalimbali za kuweza kuwekeza na zinaonyesha namna gani uweze kuwekeza, ila tutazitaja baadhi. Nitazitaja hapa baadhi ya zile ambazo naweza kuzitumia kuwekeza kulingana na kile ambacho unacho. Njia ya kwanza ya uwekezaji ni uwekezaji wa fedha, tunaita kwa Kiingereza money investment. Aina hii ya uwekezaji unaweza kununua hisa kwenye kampuni, unaweka pesa zako kwenye akaunti ya amana au mfuko wa uwekezaji. Pia unaweza kununua ardhi au nyumba ambazo tunaita ni real estate kwa uwekezaji zaidi, kama kupangisha na au kuwekeza vitu vingine kama miradi mbalimbali ya kilimo, ufugaji, ikiwezekana kulingana na eneo lako na namna wewe ambavyo utaangalia sehemu ambayo unaweza kuimudu. Njia ya pili ya uwekezaji ni uwekezaji wa biashara ambao tunasema ni business investment. Hapa unaweza kufungua biashara yako mwenyewe hata ndogo, kama kuuza bidhaa mtandaoni. Unaweza pia kununua vifaa vya kuongeza tija kama mashine ya kuchomelea au kompyuta na mashine zingine ambazo zinaweza kusaidia biashara yako ambayo umeamua kuwekeza iweze kuendelea. Pia pointi ya tatu ambayo inaweza kukupa mwongozo wa kuwekeza ni uwekezaji wa maarifa. Tukiongelea uwekezaji wa maarifa, unahitaji kusoma vitabu vingi kadiri uwezavyo, na unaweza ukavipunguza visiwe vingi sana, lakini usoma viwili vitatu ambavyo vina maarifa na kile unachokipenda, kwa sababu ukiwekeza kwa upande ule ambao unaupenda na kile ulichonacho kichwani kitakusaidia zaidi. Pia jiunge na kozi mtandaoni, jifunze ujuzi mpya kama kusoma information technology, udereva, kilimo bora au hata lugha za kigeni ili uweze kusaidia watu kwa kuuza ujuzi wako mtandaoni. Njia ya nne ni uwekezaji wa mahusiano. Hapa tengeneza mtandao wa watu sahihi, marafiki, wafanyabiashara na washauri ambao watakushauri kuhusu kile unachokifanya. Jenga uaminifu na tabia nzuri, navyo ni rasilimali muhimu kabisa kwenye masuala mazima ya uwekezaji na masuala mazima ya maisha ya siku hii tunavyoishi dunia hii, ili mtu aweze kukuamini, kukupa kazi au kufanya na wewe kazi, kununua bidhaa zako, kufanya chochote kuhusu wewe, inahitaji uwe mwaminifu na mkweli. Na hiki ni rasilimali muhimu zaidi, kwa hiyo take care na chukua hii. Tukaangalie na upande mwingine wa faida za uwekezaji. Hapa tunaweza kuzungumzia kama ilivyo mti unavyoanza kama chipukizi, uwekezaji huzaa faida zifuatazo. Hizi faida ndio pia umuhimu wa uwekezaji. Tukianza na faida namba 1 ni uhuru wa kifedha. Unapoamua kuwekeza, unakuwa na uhuru wa kifedha, unaanza kujitegemea na unapunguza utegemezi. Ukiwekeza kwenye nyumba ya kupanga au hisa, unaweza kupata pesa hata unapolala. Tukienda kuangalia faida nyingine ni usalama wa baadaye. Unapoamua au unajiandaa kwa maisha ya baadaye, hasa uzeeni au wakati wa dharura, manake utakapowekeza utakuwa na usalama wa baadaye, kwa sababu kutakuwa na kiasi cha tunasema ni saving, unakuwa umesave na umetunza kiasi Kwa ajili ya usalama wa baadaye kama kiafya, usalama wa chakula na usalama wa majanga yakitokea. Faida nyingine, ukuaji wa mtu binafsi. Kupitia maarifa unayojifunza, unakuwa bora zaidi kila siku, na hii humsaidia mtu kukua kimaarifa, kifedha na pia kimaono. Pointi nyingine ya mwisho na kumalizia, sio kwamba ni hii ya mwisho, lakini ya mwisho kwa siku ya leo ni kutimiza ndoto zako. Unapoamua kuwekeza, unaamua kutimiza malengo na ndoto zako ulizonazo. Uwekezaji unakupa uwezo wa kutimiza malengo yako, iwe ni kuanzisha shule, kusaidia jamii au kusafiri duniani. Sasa unaweza kukumbuka changamoto au ushauri wetu sisi kwako. Ndio, uwekezaji una faida, lakini uwekezaji sio rahisi kila mara. Zipo changamoto kama kupoteza fedha kutokana na kukosa maarifa, uvumilivu mdogo wa kujaribu. Vinaweza kukufanya ukafeli katika uwekezaji wako, kwa sababu mtu mwingine anakuwa na hela, hana maarifa, au anakuwa anawekeza kitu ambacho hakijui, mwisho wa siku kinakuja kumtia hasara. Ndio maana tunasema wekeza kwa kile unachokiweza. Lakini pia nakushauri kumbuka, hatari ya kutowekeza ni kubwa kuliko ile ya kujaribu na kushindwa. Ukijaribu na kushindwa, utajua ni sehemu gani umekosea na utaamua kujifunza, ili baadaye utakapoamua kuanza tena usifeli. Kuto sema tu mimi nitaanza nitaanza, lakini haujaribu. Sasa huo ni uoga na hautafanya chochote. Na ushauri wangu wa mwisho kabisa ni anza kidogo kidogo, usisubiri kuwa na milioni 1 ndo uanze kuwekeza. Pia jifunze kila siku, jiunge na watu wenye malengo kama wewe, weka malengo ya muda mfupi na mrefu. Hivi vitakusaidia kwenye uwekezaji wako.
Asante kwa kutazama. Usisahau kusubscribe, kupenda na kushiriki video hii kwa wengine. Uwekezaji ni zawadi ya maisha na unaanza na uamuzi mmoja mdogo leo. Maoni yako ni muhimu, tuandikie hapa chini ni hatua gani ya uwekezaji utaanza nayo leo.